Nijitambulishe kwa jina langu, naitwa Yeremia Jason Mwaigaga, kutokea Songwe, Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe, mfalme mwema. Peke yako wewe ni Mungu ambaye hakuna mwingine aliye kama wewe. Nguvu zako hazichunguziki. Nguvu zako ni uweza na nguvu zako ni utukufu. Hayupo mwingine wa kupingana nazo. Ni wewe Bwana ambaye ni Alfa, wewe Bwana ambaye ni Omega. Jehova, jina lako niko ambaye niko, Bwana wa mabwana. Nihudumie sawasawa na jinsi ambavyo Baba umenikusudia katikati ya kuhudumia kanisa lako la Chipaka. Wewe ni mtakatifu ambaye hakuna mwingine aliye mtakatifu. Narudisha utukufu na heshima na adhama ni kwako wewe uliye mwema, kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, vitabu vya Musa ambavyo leo ni vitabu ambavyo vinatuhudumia sisi na vinavyotuhudumia tunapata kuona vile ambavyo vimeandikwa vikitimia kwetu, kwa sababu ni haki yetu kwa jinsi ambavyo Mungu anavyotupenda. Kumbukumbu Torati 28 ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia hivi: itakuwa atakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote na kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako la chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya maadui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana ataweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaeleza juu ya haki yetu sisi tulio wana wa Mungu kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho wewe ukiokoka, Mungu analeta kitu ambacho chote hiki ambacho nimesoma kinakuwa kiko ndani yako, kinakuwa kiko tayari kukujilia, kwa sababu tayari umeingia kwenye mfumo ambao ni mfumo wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye mfumo wa Mungu mwenyewe, nje na kuingiliwa na mifumo mingine ya adui, neno hili nililosoma Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 9, hivi vitu vyote viko chini yako, hivi vitu vyote viko tayari kukujilia wewe, kwa sababu tu neno moja umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Neno tu moja tu, umeokoka. Kwa hiyo ni haki ya kila aliyeokoka katikati ya hivi vitu vyote kukujiria, kwa sababu havina namna ambavyo vinaweza vikapiga chenga, kwa sababu hiyo ni amri, hiyo ni kitu ambacho tulipewa, hicho ni kitu ambacho tuko tayari kukichukua, lakini tu utambue haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipotambua, kuna matokeo ambayo yanakuja kwako ambayo hayatakuwa salama. Ya Bwana, usikiapo ile sauti ya Bwana. Kwa hiyo kama huwezi kusikia sauti ya Bwana, kama huwezi kusikia vile Mungu anasema, vile Mungu anavyosema kwako, vile Mungu anavyosema, ameorodhesha vitu vingi hapo, iwe kwa wanyama wako, iwe kwa wanao, iwe kwenye taifa, mpaka kwenye taifa. Ina maana hivi vitu haviwezi kukukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini haviwezi kukukuta? Kwa sababu matokeo ya kukukuta hivi vitu mpaka umekaa kwenye nafasi ambayo Mungu anahitaji ukae kwake, kwa sababu hakukuumba ili uabudu kitu kingine. Ndiyo maana kwenye amri zake anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Mungu kinamuuzi, hakuna kitu ambacho Mungu kinamletea shida kama mtu anaabudu kitu kingine kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile kukaa kinyume na Mungu, Mungu hapendi. Yeye anasema ni Mungu mwenye wivu. Kama ni Mungu mwenye wivu, kwa hiyo anataka usimame kwenye kusikia sauti ya kwake. Ukishakuwa kukaa kwenye kusikia sauti ya kwake, ina maana yeye anakuletea hivi vitu ambavyo ni mtiririko wa vitu nilivyovisoma. Bwana Yesu asifiwe. Ambavyo vitu hivi nilivyovisoma anaviamuru vije kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilimwambia Mungu kwamba ili niwe pamoja kwa jinsi ambavyo ndivyo alivyonichagua niwe pamoja naye, lakini kati ya vitu ambavyo linanisumbua sana, swali alilouliza Petro. Bwana Yesu asifiwe. Petro aliuliza swali akasema, Mungu, tumeacha vyote, tulivyoacha vyote tunapata nini kwako? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia utagundua alivyovisema ni vitu viwili, yaani baraka zitakuwa mara 100. Alafu akatanguliza na kitu kingine akamwambia na uzima wa milele. Kwa hiyo kama huwezi kupata mazingira, huwezi kusikia sauti yake, huwezi kutii ambavyo Mungu anahitaji kufanya kwako, vile ambavyo Mungu anahitaji kutembea na wewe, kama huwezi kutii, ina maana Mungu hawezi kuachilia hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kati ya kitu kimoja ambacho mimi nimwambia Mungu, kati ya kitu kimoja, jinsi ambavyo unavyonibariki, jinsi ambavyo unavyoniachilia upako wa kukujua wewe, lakini Mungu usiache kile kitu ambacho hivi vitu visipoendana, mtumishi wa Mungu lazima utakwama. Baraka zake ambazo ndo hizi ameziandika hapa, lakini pia na kitu kingine, uzima wa milele. Kwa hiyo rohoni ukiwa una 100%, Bwana Yesu asifiwe, lakini kwenye uchumi wako una moja.
Bwana Yesu asifiwe. Kinachotokea hapo, unagundua rohoni ile moja inazidiwa. Sasa wakati ile moja tunaweza tukaipandisha ikaenda mpaka 100 ili viendane pamoja. Kwa ni vitu ambavyo mimi nilimwambia Mungu, kwa sababu kila kitu hapa kinachotaka injili, kila kitu kinachotaka watu wamjue Mungu, ina maana kama baraka hizi hazijaja kwako, kuna sehemu mtapangiwa kwenda, lakini baraka hazipo kwako, baraka hazipo ambayo wewe unatakiwa ukatumike, huwezi kwenda kwa sababu umekosa haya mazingira haya ya baraka hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nakuta mtu anatoka kwenye uwepo wake au kwa 100% anarudi kumjua Mungu, nakuta inaanza kushuka rotation mpaka inakuja 40% mpaka 30%. Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho kinamrudisha? Ni matokeo yale ambayo anayoyapata kwenye matokeo ya kuishi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale matokeo hayawezi kuleta kitu chanya, inaleta kitu hasi. Kwa hiyo nagundua mtu anakata tamaa, mara unasikia ni kama Mungu kwangu hanisikii, ni kama Mungu kwangu hanisikii, ni kama mimi sisikiki, lakini Mungu yuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajawahi kubadilika, ni yule yule wa kwa Adamu, ni yule yule mpaka sasa, ni Mungu yule yule anayetenda, ni yule aliyetenda kwa Ibrahim na ndiye anayetenda kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye aliyetenda kipindi cha Yesu, ndiye anayetenda mpaka saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani hana mbaraka wa kusema anaweza, yaani anaweza kukupa baraka ili ikupeleke makaburini, ili kupeleke kwenye kifo. Hiyo target ya shetani, hana kitu kingine. Kwa sababu anachotaka, kwa sababu kwenye Biblia inasema muda ni mchache. Kwa hiyo yuko busy kufanya vitu ili tu akaze watu wengi ili waingie kwake, maana ukifa hakuna kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Hujaona mtu alikuwa na hela, alafu zile hela zinaharibu wake za watu, zile hela zinaharibu waume za watu kama ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu zinampeleka kasi ili aweze kukimbilia mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kinahitaji kuwa makini ni kuzingatia haya ambayo niliyotoka kuyasoma. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tulikataa kitu ambacho tulikataa ni kitu hiki kimoja. Kati ya kitu ambacho tuligoma sisi ni hao watoto niliotambulisha mahali hapa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema Mungu, sisi tunahitaji, na maana kwamba hizi fedha zifanye kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unavyotubariki zifanye kazi ya kwako. Watu wanapeleka watoto boarding au kwenye shule za bei za gharama kubwa ili tu wale watoto waweze kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tu wale watoto waweze kufaulu. Wanaoikimbilia kule ni A, B, C. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukawaambia Mungu, tunataka hawa watoto wasome kwenye shule hizi hizi za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Amesoma wa kwanza kutoka darasa la kwanza mpaka la saba. Bwana Yesu. Wakati yule wa kwanza tunang'ang'ana mazingira namna gani tufanye, akafaulu, akaenda tukampeleka kwenye shule ambayo hapo ni kabla hatujawa hatuna mazingira kama haya ambayo tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kiroho alivyopelekwa shuleni akafaulu.
Tukasema kama Mungu mmoja tukamleta, tukasema akafaulu kwenye kusoma kwenye shule ya kawaida kabla hatujapewa huo ufunuo wa juu ya kusomesha nje ya alivyotoka, ikabidi aende kwenye shule ya kulipia form 1 mpaka form 4. Wakati tunajitahidi kumsomesha yule kijana fedha zote zikaisha. Ilikuja lile la kubomoa, fukia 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 nyumba za watu, lakini mimi nikawa nimehamia kwenye nyumba nyingine, hamisha wapangaji, yani hamisha wale wapangaji, ninyi nenda kule, mimi nabaki mjini. Nikakaa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia sauti ya Mungu kuna raha sana, lakini nje ya kutokusikia sauti ya Mungu huwezi kujua. Wewe uliye mtumishi wa Mungu haitaki utembee kama kipofu, kama huoni, lakini kumbe unaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoka hapo wala hakuna shida yoyote, hakuna shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana popote ambapo mimi nitapahitaji, popote ambapo nitataka kukaa, popote ambapo nitakapo, kwa sababu hata ninaelekezwa katika Roho Mtakatifu. Kwenye biashara ambapo amesema kapu lako halitapungukiwa, ina maana kwenye biashara unagundua, ukifika kwenye kazi yangu unagundua wateja yani wanamiminika si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hapo saa hizi nikasema mpaka tu saa hizi vina hivi hivi saa hizi na mwezi mmoja, ina maana nilikuwa na ng'ang'ana kufanya matokeo sehemu nyingine, nilikuwa na maombi ya miaka kama mitatu zaidi, mpaka sasa ndipo nipo pale, nimeshamtoa mtu ambapo huyo mtu sema alikuwa anauza milioni 54. Bwana Yesu asifiwe. Usione wewe mnyonge, mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu wa muhimu sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu muhimu mno kwa Mungu, kwa sababu taarifa za ukoo wako Mungu anakupatia wewe, taarifa za familia yako Mungu anakupatia wewe. Kwa hiyo usijione kama wewe mnyonge sana, ni mtu wa muhimu sana. Jipe moyo mkuu ili ung'ang'ane haya mazingira, ili ung'ang'ane hizo baraka kutoka Kumbukumbu 1:28 1 mpaka 9, ili ziwe za kwako, zikumbatie, ukasome na kusoma na kusoma tena, urudie na kusoma na kusoma tena, mpaka ushuke kwenye rana. Rana zinatokana na kutokutii maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ibada yako inakuwa ni ibada yako ya siku ya leo tu ya Jumapili, ina maana ujue hutii maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ujue huendi na mwenendo wa Mungu ambao anatakiwa uende. Kwa hiyo baraka lazima zikwame sehemu, kwa sababu hazina namna ya kusema zije pako, kwa sababu lazima zikwame sehemu. Utakujishangaa umeingia kwenye rana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jitahidi. Wewe unayenitazama, wewe unayeniangalia, jitahidi kukaa kwa Mungu, jitahidi kukaa jirani na Mungu ili uwe mtii kile Mungu anachokuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tumaini langu mtakatifu, jina lako niko ambaye niko. Asante kwa ajili ya ujumbe huu Bwana, kwa jinsi ambavyo umeuachilia kwenye madhabahu hii. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe Imanueli. Pokea sifa, utukufu na heshima ni kwako. Tazama Bwana, ambapo sijaenenda sawa sawa, ninaomba Baba nirehemu, ninaomba Baba nitakase, nioshe, nisafishe, mwaminifu, nifanye sawa sawa na jinsi ambavyo umenikusudia katikati ya kanisa lako, katikati ya hawa wanaoniangalia na kunitazama, kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.